Kuna mtu alisema kwamba Harmonize amekaa kimya kwenye muda ambao game imechangamka kweli kweli, huku Alikiba hivi, huku Diamond hivi, huku Rayvanny hivi. Yeye amekaa kimya sana, haandiki chochote kwenye Insta story yake, lakini pia haposti chochote huku chini kinachoonyesha yuko ndani ya huu mwendelezo wa haya mambo ambayo yamechangamsha game kwa sasa hivi mwezi wa 7. It seems like he is up to something. Yani nilikutana na hii post ya Jimmy Chansa. Jimmy Chansa huyu ni daktari lakini pia ni msanii, as we all know. Ni msanii wa Mwanza nafikiri, lakini ni msanii ambaye anatoa kazi kwa kusuasua kwa sababu ya career yake. Ni daktari as I told you. Yani niliona ameandika Konde sio kawaida yake kukaa kimya hivi katikati ya hizi fujo zote hizi. Kuna kitu, alafu akacheka. Alafu kwenye caption yeye aliandika Twitter, akaicapture akaipost Instagram, alafu akaandika utani. Well, naungana naye. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye yuko busy sana sasa hivi. Mara ya kwanza alikuwa kwenye tour yake nchini Marekani, akarudi, hakukaa hata hakulala Bongo, akaamkia South Africa. South Africa akakaa kama siku 3, akatua Tanzania. Tanzania yani hakufanya hata fujo yoyote. Jana alikuwa na show Mbeya. Yes, jana alikuwa na show Mbeya. Sasa show ya Mbeya ndio imenifanya niamini kwamba ngoma yake ya Single Again ni ngoma kubwa sana, lakini pia ni ngoma ambayo kokote utakakoenda, sidhani kwa hapa nchini kama kuna sehemu anaweza akaenda alafu hiyo ngoma ya Single Again watu wakashindwa kuimba naye. Jana ilikuwa ni man, it was mad, it was man, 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 man. It was good. Nikisema mad, it's in good way. Unatakiwa uelewe hivyo. So jana ni kama Harmonize aliwaambia haya Mbeya imbeni nyie. Imbeni nyie. Kwa sababu man, every single word on that song wakina Mwaisa wanapita nayo. Oya, wakina Waisa wametisha kinoma noma. So nafikiri bado anazidi kuona jinsi gani ana deni kubwa sana na ngoma ya Single Again, lakini pia anazidi kuona jinsi gani mashabiki zake wanaikubali hiyo ngoma. So kama mtu ambaye anapenda kujichallenge mwenyewe, anatakiwa come up na kitu ambacho ni kikubwa kuliko Single Again. Single Again ni ngoma ambayo nafikiri alijua itakuwa kubwa, lakini sio kwa ukubwa huu. Do you understand? Sio kwa ukubwa huu. Inamsurprise day after day, lakini pia si yeye tu, hata sisi wenyewe inatusurprise kwa sababu man, this song something else. Yani ni ngoma ambayo ukimwona mwamba yuko kwenye show ni ana vibe na each and every one, every single one on the stadium or room ana vibe nayo. Hiyo ina tafsiri rahisi sana kwamba ngoma imepenya, lakini do you think yuko kwenye safe zone kwamba ngoma yake imepenya, aendelee kurelax, aendelee kufurahia maua ambayo anayapata kupitia Single Again, au come up na ngoma kubwa zaidi ya Single Again? Kwa sababu the issue is inatakiwa ajichallenge mwenyewe. Yani ndio maana mimi nasemaga ukianza bora uanze mdogo mdogo, ila kwa mfano unaanza na ngoma kubwa imepiki imeenda pale, unakuwa yani kwanza umejitafutia stress mpya, kwa sababu hautaelewa uje na kitu gani ambacho kitazidi pale. So hii ni challenge kubwa sana kwa Harmonize, na nafikiri yeye ni mtu makini, anajua namna ambavyo anaweza kutoka kwenye huo mtego, yani anaweza kujinasua kwenye huo mtego ambao alijitegea mwenyewe. Lakini as you can see, ngoma imeenda, ngoma watu wanaimba. Nafikiri ni ngoma ambayo watu wanaitika nayo sana. Zamani nilikuwa nasema Jeshi au Teacher Konde. Jeshi, mkanipa jina niitwe Jeshi. Konde Boy Jeshi, unakumbuka ilivyokuwa inaitika kwenye shows, lakini sasa hivi Jeshi yani inaingia mara 10 sijui kwenye hii Single Again. Single Again imeenda. So sitaki niseme mambo mengi sana, lakini what do you think? Drop your comment there. Afu angalia kijiji cha kina Waisa au niseme kina Mwaisa walivyopita na Single Again. Sijui wako single Wanyakyusa? Mko single ndugu zangu, mbona mmepita nayo vizuri? Just see and bye bye.